Asante sana, bado tunaendelea na kutathmini na kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni, kwa sababu dunia ni tambala bovu, wanasema Waswahili, ndio maana inatoboka. Lakini pia vile vile usawa kwamba watu katika baadhi ya maeneo watu wamechoka kuishi, na sio tu kuchoka kuishi, ifahamike tu kwamba basi Israeli amekutana na mbabe wake, yaani amekutana na mbabe wake, kwa sababu kwa maana kwamba lakini pia vile vile tuisifu, tusizungumze tu kwamba Israeli imepigwa, imekuwaje, imepanda, imeshuka. Tuisifu sana Israeli kwa sababu tuisifu sana Marekani, tuisifu sana lakini pia na Jordan, japo fahamu kwamba Iran amewaonya wote ambao wataisaidia Israeli katika kuzuia makombora yake. Yaani Iran ameonya kwamba wote ambao wataisaidia Israeli vinginevyo katika kuisaidia Israeli kuzuia makombora ama mashambulizi kutoka upande wa Irani. Irani amewaonya, taifa ambalo mpaka sasa limejitolea. Tuliona Katari, yeye alisema kwamba yeye hawezi kuhusika, hawezi kushiriki katika huo mgogoro. Alisema pia vile vile Uturuki kwamba hawezi kushiriki, hawezi kuhusika. Tumeona pia Saudi Arabia safari hii, sababu mara nyingi tunajua anga la Saudi Arabia ndio linatumika sana, ila vile vile ifahamike ya kwamba mpaka sasa ni wazi kabisa kwamba Jordan ndio taifa pekee ambalo limejitolea kumsaidia kikamilifu Mwisraeli. Lakini pia vile vile baadhi ya drones pia zilipita katika anga la Jordan na baadhi ya drones zikaangushwa na serikali ya Jordan. Lakini hata hivyo ifahamike kwamba taarifa za mwanzo kabisa ambazo nakupa hapa kutokana na kimbembe hicho ngurumbembe, yani Indama Ejali Mwenda, ya kwamba kitendo cha Iran kushambulia Israeli, kwa maana kwamba drones ambazo zilisafiri kwa masaa karibia 3 mpaka 9, drones zilisafiri kwa umbali mrefu sana kwenda kumsakama. Kumbuka Israeli na Iran hawajapakana kiivo, yani wako mbali. Kwa maana ni kwamba Iran anavyoshambulia Israeli, maana yake makombora yake yanapita katika anga ya mataifa mengine. Ifahamike ya kwamba Jordan imesaidia pakubwa pia katika kuangusha, kuzisambaratisha na kuzuia baadhi ya drones za Iran ambazo zilikuwa zinaelekea kutua ndani ya Israel. Lakini pia fahamu baadhi ya drones zingine zimedondoka katika mji wa Baghdad hapo Iraq hapo. Drones zingine zimedondoka, drones na baadhi ya makombora yamedondoka katika mji wa Baghdad. Lakini hata hivyo ni silaha nyepesi nyepesi ambazo Iran amezitumia. Unaambiwa siku zote aliwahi kuzungumza Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB uko Ulaya Mashariki, kiboko wa matapeli, kiboko wa manyang'ao, huyu mtata pekee ambaye amewasumbua sana wa Marekani na Umoja wa Ulaya, mtata pekee ambaye anaogopwa na NATO aka mfua vyuma. Alizungumza kwamba unapoingia vitani na yeye mwenyewe pia kumbuka siku ya jana pia Ukraine pia ilichezea kichapo sana. Siku ya jana Ukraine ilichezea kichapo sana. Ilikuwa ni siku mbaya kifupi. Kwa sababu ilikuwa siku mbaya kwa Irani, ilikuwa siku mbaya kwa Ukraine, ilikuwa siku mbaya kwa Israeli, ilikuwa siku mbaya kwa Jordani, ilikuwa siku mbaya kwa wapenda amani kote duniani. Kwa hiyo ifahamike tu ya kwamba pia vivyo hivyo Jordan amepoteza watu watatu, sababu Jordan ameshiriki kamilifu. Na pia vile vile Irani alionya kwamba kama Marekani ataingilia hili swala, basi huenda Irani akashambulia kambi za Marekani ambazo zipo Mashariki ya Kati. Usisahau ya kwamba kuna kambi karibia 31 kama sikosei, kwenda 31, maana kambi nyingi pia zilishahamishwa na zingine zilifutwa. Kuna kambi 31 za Marekani katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Hivyo Irani alionya kwamba ikitokea mtu yote akaingilia kati, basi huenda basi kambi hizo zikashambuliwa. Lakini swala kwamba pia Marekani ameshiriki kamilifu kumsaidia Myahudi huyu wa michongo michongo. Marekani ameisaidia sana Israeli, ndege za kivita zilikuwa zinaambaamba katika anga hilo, na pia vile vile mifumo ya ulinzi ilikuwa iko bize kwa Marekani na Uingereza, na wamepambana sana kuzuia. Kwa hiyo mbali na kwamba mashambulizi yote ambayo nimesema mashambulizi 500, mashambulizi 500, taarifa za awali ni mashambulizi 500 yamefanyika katika ardhi takatifu kama wengi mnavyotambua, katika ardhi ya Waebrania, katika ardhi ya Wayahudi wa michongo michongo, mashambulizi 500. Ila fahamu kwamba katika mashambulizi hayo asilimia kubwa ya mashambulizi hayo yamepanguliwa juu kwa juu. Tupo katika ulimwengu ambao wa teknolojia, ndio maana kama hauna teknolojia huwezi kuingia vitani. Kwa hiyo mpaka hapo Myahudi huyu wa michongo michongo amejitahidi sana, na yeye Nani huyu? Iran alikuwa amelenga kambi vinu vya nyuklia, alikuwa amelenga kambi za kijeshi, alikuwa amelenga viwanja vya ndege, alikuwa amelenga maghala ya silaha, alikuwa amelenga ile maeneo nyeti ama maeneo muhimu, akatuma, imagine zikatumwa drones 185. Taarifa za awali kabisa kwani drones 100, lakini Iran alishambulia kwa drones 185 katika anga la Israeli. Mwisho wa siku drones nyingi sana zilipanguliwa na mifumo ya ulinzi ya Marekani na ndege za kivita za Marekani na mfumo wa ulinzi wa Israeli ambao ni moja ya mfumo wa ulinzi bora kabisa, Iron Dome. Tunakumbuka tarehe 7 Oktoba 2023, Hamas hawa wazee wa Gaza walishambulia kwa ujumla, walishambulia rocket zile karibia 5,000, lakini nyingi zilipanguliwa na madhara yalikuwa ni kidogo sana. Na hata hivyo kwa tathmini za haraka haraka, bado hatujaufahamu ukweli, lakini tathmini za haraka haraka ni kwamba makombora ya Irani na drones za Irani zimeleta madhara, lakini sio madhara makubwa sana. Zimeleta athari, lakini sio athari kubwa sana kama vile pengine ambavyo wao walivyotegemea, sababu kwa asilimia kubwa mifumo ya ulinzi ya Marekani, mifumo ya ulinzi ya Marekani, Uingereza na Israel wenyewe wamefanya kazi kubwa ya kupangua hayo makombora. Kwa katika yote baadhi ya makombora ya masafa ya wastani ambayo ametumia Irani, mengine 10, maana Irani alipiga makombora 36, makombora hata na drones 185, makombora 36 na makombora mengine ya ardhini 100. Lakini ifahamike ya kwamba wale makombora 36, 10 katika hayo yalipanguliwa nje ya Israeli na mengine yalipanguliwa na serikali ya Jordan, na mengine yalizuiliwa hapa katikati na ndege za kivita za Marekani, na mengine yalizuiliwa na mfumo wa ulinzi wa Iron Dome ambao unamilikiwa na serikali ya Israeli. Kwa hiyo ni kwamba ingekuwa ni Israeli ni nchi ambayo chakavu, ni nchi ambayo imejichokea, ni nchi ambayo haina washirika wanaojitambua, washirika wanaoeleweka, kwa sababu vita ni teknolojia kama ambavyo nimekuwa nikizungumza. Usipokuwa na teknolojia basi imekula kwako. Imagine kwamba Israeli angekuwa hana washirika hao. Imagine Israeli angekuwa labda peke yake tu kama yeye, huenda basi mambo angekuwa tofauti. Na kuna ambao wanasema kwamba ile mifumo ya ulinzi ilifika sehemu mpaka mfumo wa ulinzi wa Israeli Iron Dome ni moja mfumo wa ulinzi bora kabisa duniani mpaka sasa. Ukishambulia kama unataka utume labda makombora 1000 au utume drones karibia 300 au 700 au 1000 kwa wakati mmoja ziingie katika anga la Israeli. Utume drones 1000 kwa wakati mmoja ziingie katika anga la Israeli, kidogo unaweza ukabahatika kuonja ama kidogo ukabahatika kuleta uharibifu mkubwa katika taifa hilo. Lakini mfumo ule wa ulinzi ukituma drones kuanzia 100 au 200 au 300, mfumo wa ulinzi, mifumo ya ulinzi ya Iron Dome ina uwezo wa kupangua drones zote. Labda pengine tu labda ukitumia hizi missiles, cruisers ama makombora ya masafa marefu ndio kidogo unaweza na makombora ya ardhini ndio kidogo unaweza ukafanyaje, na utume mengi na ushambulie kwa wakati mmoja, ndio kidogo unaweza ukaleta madhara makubwa katika taifa la Israeli. Lakini ni mmoja mfumo bora kabisa ambao kwa asilimia kubwa umejitahidi mpaka hapo ulipofika, mpaka kuhakikisha kwamba madhara yamekuwa ni kidogo tofauti na vile wengi walivyotazamiwa. Hiyo ni awamu ya kwanza kama alivyozungumza Iran. Hiyo ni awamu ya kwanza, na wataendelea kufanyaje kushambulia Israeli mpaka pale ambapo Israeli itakapoacha chokochoko ama kuingilia maslahi ya Iran. Bado vita nipiga nikupige, vita huwa havina mwenyewe na vita huwa vina tabia ya kuondoka na watu. Taarifa kutoka Washington wamesema wazi kabisa kwamba wanasubiri tu kwamba Umoja wa Mataifa ukae kikao, watathmini kile ambacho kinaendelea, lakini pia vile vile G7, mataifa yenye nguvu duniani, wakae kikao, watathmini kile ambacho kinaendelea. Lakini pia vile vile Israeli ameshazungumza na Netanyahu, na Netanyahu amesema wazi kabisa kwamba wataendelea kuisupport na kuiunga mkono Israeli itakapobidi, lakini hawataki kuona kwamba Israeli inajibu mapigo kwa sasa, mpaka pale waangalie nini kitakacho fanyika. Lakini kumbuka kwa wale ambao walizungumza Benjamin Netanyahu kwamba atakayedhuru Israeli basi na yeye pia watandhuru. Hayo ndio ambayo yamejiri huko ulimwenguni, kwamba Irani ameonyesha ubabe, Irani ameonyesha uwezo, Irani ameonyesha uwezo kwamba anaweza na amuogopi mtu yoyote yule. Lakini kwa taarifa tu kwamba Irani alituma drones 185 Na makombora 36 pamoja na surface to surface missiles, inaitwa surface to surface missiles 100. Hivi ni nchi gani ambayo inaweza ikastahimili kichapo cha namna hii? Ni nchi gani? Ndio maana nasema kwamba Israeli basi anabaki kuwa moja ya taifa kubwa na lenye nguvu ambayo inajitahidi kifupi, lakini ni nchi gani ambayo ingeweza kustahimili kipigo ama kichapo cha namna hii? Wengi wanasema kwamba Israeli anasaidiwa, ndio vita ni washirika. Siku zote huwezi kuingia vitani peke yako. Katika historia hakuna mtu ambaye aliingia vitani peke yake acha kusaidiwa. Hakuna mtu ambaye anakosa msaada moja kwa moja. Vita ni washirika na lazima Israeli isaidiwe. Vinginevyo basi hatuwezi kuiona Israeli ambayo ipo leo. Kwa hiyo watu wamechoka kuishi na watu wameamua kumalizana, wameamua kuuana kwa upanga. Hata hivyo Irani peke yake alituma drones 185 na makombora 36 pamoja na surface to surface missiles 100. Ni mashambulizi makubwa katika historia ya taifa hilo, hapo ukiachana Wahuthi, Hezbollah na makundi mengine kama Islamic Jihad ambao pia walishiriki kikamilifu kuishambulia Israeli ndani ya siku moja tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2025. Umekuwa ni mwezi ambao wa kihistoria kidogo. Lakini ukiachilia mbali na yote hayo, lengo kuu la Israeli ni kuifuta Iran. Lengo kuu la Iran ni kuifuta Israeli. Wameamua kufutana wao kwa wao, wameamua kumalizana wao kwa wao, wameacha ukweli, hawamuogopi Mwenyezi Mungu, wamechoka kuishi. Ugomvi wao ni wa kizazi na kizazi. Si muda tu wa Irani, sio muda wa Irani kuingia vitani kama ambavyo nilivyowaambia mwanzoni, lakini pia sio muda wa Israeli pia kujibu mapigo ama kulipa kisasi kama nilivyowaambia mwanzo, sababu muda wa sasa hauruhusu. Ila isingekuwa Uingereza, Marekani na Ujerumani, huenda basi madhara ingekuwa makubwa zaidi kwa taifa la Israeli. Ni washirika muhimu sana kwake, lakini wote kwa ujumla wameamua kumalizana kwa upanga. Basi wote basi wache waendelee kumaliza kuuana kwa upanga. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Ni amani amani kama mbinguni, na imani hiyo iko mbinguni peke yake. Mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mukide mukide, dawa ya moto ni moto. Basi acha manyang'au waendelee kumalizana, acha manyang'au waendelee kumalizana. Asanteni sana. Lakini ni furaha iliyoje kwa wote ambao wana mapenzi mema na Irani, lakini nikumbusha kwamba Irani sio Waarabu. Ni furaha iliyoje kwa wote ambao basi wana mapenzi mema na Palestina, kwa sababu wameona wazi kabisa Israeli imeadhibika vibaya, imepigika vibaya, wameichachafya Israeli. Lakini ni mwanzo tu, tutashuhudia mengi, sababu siku zote dunia huwa haichoki kutu shangaza. Wenye kufurahi wafurahi, wenye kulia walie, lakini vita havinaga mwenyewe na vita vina tabia ya kuondoa na watu. Cha msingi tuombee amani, watu wajizuie kuingia vita, sababu tushachoka sasa Mashariki ya Kati. Kama lengo kubwa, utakumbuka pia nishawaambia kwamba lengo kubwa la vita basi ni kupunguza idadi ya watu duniani. Lakini pia niwakumbusha siku moja kwamba anayetafutwa ni Iran. Lakini pia niwakumbusha kwamba sio muda mwafaka wa Iran kuingia vitani kwa sasa, lakini akiingia vitani atakuwa ameamua mwenyewe kujimaliza ama kujiingiza katika migogoro ambayo pengine ingeweza kuepukika tu ili aweze kujenga nchi yake vizuri. Ikumbuke taifa la Israeli na watu milioni 9 na taifa la Iran na watu milioni 89. Kijeshi Iran yuko mbele kidogo kwa ubora, yani ubora wa kivita Iran yuko mbele kidogo dhidi ya Israeli, lakini Israeli naye amemwacha nafasi kama tatu kama sio nne, na watu ambao wanawezana, watu ambao wameshibana. Lakini hata hivyo Irani anajiingiza katika nafasi ngumu zaidi katika picha na diplomasia ya umoja wa kimataifa. Angetulia kwanza, pengine mambo yangekuwa tofauti. Asanteni sana Wakurungwa, asanteni sana Wanyankela, asanteni sana wana Nzengo, asanteni sana wazee wa Mupekeche, mambo ni ya moto.